Nachomaanisha nilipenda ni kwamba kwanza kabisa mimi siwezi kurudiana na ex wangu yoyote, just know that. And hilo takiwa ulijue, siwezi kurudiana na ex wangu yoyote. But I don't have a problem with any ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati yao ukimtaja yeye pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha kumtaja. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna sitaki nipite sehemu afu mtu aninyoshe kidole. So of course I talk to her, naongea naye mshikaji kabisa, we don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua unapo una situations zinapotokea kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kumekaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno kutukanana and all that, lakini nikaona what's the point? So I made it to the point kwamba tunaweza tukasalimiana, tukaongea. There was one day nilienda kwenye event ya Sister Lamata pale, walikuwa wanafanya donation ya cancer something kuwachangia ya Ocean Road pale. So nilikuwa naenda pale, bahati mbaya unajua unavyoenda sehemu kukutana na mtu huwezi jua yupo kwenye mood gani au kuna nini. Kwa bahati mbaya nikajiepusha tu ile kwamba usikute mtu labda yupo kwenye mood tofauti, alafu waandishi wa habari walikuwepo, alafu ikawa iko sawa. So nikawa nimeturn other way, lakini ikatafsirika kama like sikutaka kumsalimia, nimemkwepa. I felt bad kwa sababu sio mtu mbaya, sio mtu mbaya, oh, I can confirm to you and hata kitu chochote au mtu yoyote anakuwa na good side na bad side. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni mtu wa kufocus na bad side ya mtu, na focus na good side. Kwa hiyo sikuipenda ile, lakini ndo maisha. So I made to sit down with her na kaongea, so anaendelea na maisha yake na mahusiano yake, familia yake, and I'm doing alright, and I just want to take my time to know who and what time supposed to be in a relationship so far. Nikisha kuwa tayari nitawaambia, na naomba mheshimu maamuzi yangu. Sitaki, sitotaka ushauri, sitotaka ushauri chochote. Yeah, so yeah, we good. Yeah. Thank you so much jamani. Mungu awabariki sana na jioni njema.
Kuna swali lolote? Tumemaliza. Labda nimkaribishe mwakilishi kutoka Smart Gin kwa ufupi ueleze chochote kuelekea kwenye tamasha letu la kufungua mwaka wa 2025.
Smart Gin. Yeah.
Ah, okay.
Karibu.
Asante sana. Sisi bwana tunaendelea kuhakikisha.